Iqra FM, radio namba 1 ya Kiislamu, kanda ya Ziwa.
Sallallahu alaihi wasallam ana maneno anasema, inna fil jannati dar, katika pepo kuna nyumba, yuqalu lahu darul farah, inaitwa nyumba ya furaha. La yadkhuluha, hawezi kuingia hiyo pepo illa man kana yal'abu ma'a subyan, isipokuwa yule aliyekuwa anacheza na watoto. Kwa leo sisi BAKWATA mkoa tumepata bahati ya toka asubuhi saa 3 tumekuwa na watoto hapa, tumekuwa na zawadi zao, tumekuwa na kuwafurahisha na kila kitu, wamefurahi kweli kweli. Na mchana huu tukawa tumewaandalia furaha zaidi, tuliwaandalia kasida. Mmemsikia mtoto wenu Mwajuma mlango wa 4 namna anavyotetea, sauti ile inatoka kama inatoka wapi vile, na mambo ya Mwanza tu, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, na mtayaona baadaye vizuri zaidi. Bi Khadija, mkiwa na matamasha makubwa ya kina mama watupu, tumieni mtoto wenu huyu mumtangaze. Mwanza ina vipaji bwana. Kwa hiyo tumuombee Mungu na yeye aendelee kupeperusha vizuri bendera ya Mwanza kwa upande wa Waislamu. Maana wakati mwingine watu tunaona haya, mnaenda hata kwenye matamasha tunawasikia wenzetu wanaimba zile. Sasa mtu mwingine anadhani kwenye Uislamu na kuimba haitakiwi. Maana kuna watu wanataka kufanya Uislamu kama gereza. Kila kitu haramu, kila kitu bidaa. Mtatuua basi. Yaani nataka kufurahi kidogo, hiyo haiwezekani bwana. Kwa hiyo tuna mtoto kama huyo. Sasa furaha tulionayo ni kwamba hapa pia patatolewa zawadi tena. Na bango letu mwaka huu linasema kwamba hii shughuli ni ya chakula cha mchana kwa ajili ya watoto yatima. Na tumewakaribisha. Kuna maneno tumesema, tuwapende yatima, tuwasaidie yatima, kwani hujui kesho mwanao atasaidiwa na nani. Haujui kesho mwanao na wewe atasaidiwa na nani. Na tumefurahi kwa maneno mazuri mlioyasema. Sasa hivi kuna hali hiyo ya ukatili. Wazazi wameacha kutimiza jukumu lao la malezi. Leo mtoto anafanyiwa vitendo vya liwati, ulawiti, ima primary, ima kule kwenye kindagati ama shuleni, lakini mzazi huyu ni mama na huyu ni baba, hafuatilii yani uhai wa mtoto, afya ya mtoto, mtoto ana hali gani. Na tunaambiwa kwamba takwimu zinaonyesha watoto hao wa kiume ndio wanaolawitiwa sana. Sasa hii ni hatari zaidi. Kwa hiyo tuko hapa leo kwa kufurahika na mtoto. Lakini kwa upande wa yatima, Bi Johari, ni kweli baba yake alikuwa katika mashehe. Mzee Musa Samizi ni katika wanafunzi wa ile Ghazali yenyewe. Kwa alikuwa ni shekhe, ni mkuu wa wilaya lakini shekhe anayejitambua. Basi na wewe tunavyoona dalili na nyendo zako unajitambua, iko siku moja utaanza kutupiga aya na hadithi. Na iko hadithi Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema ana wakafilul yatama, mimi Muhammad na yule anayewasaidia yatima. Anasema Mtume fa ashara ila asbahi, akaashiria vidole vyake. Maswahaba akamuuliza nini? Akasema kahataini fil janna, tutakuwa bega kwa bega peponi. Yani unayesaidia yatima siku ya kiyama utakuwa bega kwa bega na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu wanalalamika biashara zimeharibika, kazi haziendi vizuri. Wewe umeacha kitu kikubwa kusaidia yatima. Kazi yako unakwenda kupigwa chale, unaenda kurushwa msingeni, unarushwa kwenye njia panda. Kumbe wewe ilikuwa jambo dogo tu, ungesukuma tu kwa kusaidia watoto yatima. Wenzenu wenye fikra kali wajanja wanasaidia yatima.
Tukigawana baraka kwa sahawa ni watoto wetu, hatujui na sisi wa kwetu wakati gani watakuwa yatima. Kila mmoja anayetembea akiwa mzazi, basi anategemea iko siku au anaweza kamuita na yeye akabakiza watoto wake yatima. Kwa hiyo kwangu mimi nina deni haswa nililoliona hapa, na nimekuja kugundua kwamba tunaendaga kwenye vituo vya wenye mahitaji maalum, lakini kumbe tunaacha kundi lingine maalum ambalo ni watoto yatima. Kwa hiyo kwa binafsi kama kiongozi wa wanawake vinara, ni kuahidi tu shehe wangu na watoto wetu kwamba Mwenyezi Mungu kadri atakavyofungua riziki basi tutagawana na watoto wetu.
Shetani kawaelekeza watu wazima kuwafanyia ukatili watoto. Ninakuombeni watoto, kila mmoja atambue nani ni rafiki wa kweli. Wako marafiki wanaowatafuta nyie kwa ajili tu ya kuwafanyia uharibifu, watoto wa kike na watoto wa kiume. Na bahati mbaya wanajigamba mitaani kwamba wazazi Tumewakataa watoto, basi wao wanachukua nafasi hiyo ya kuwaharibuni katika kila hali. Wanawaharibu kwa kuwapa madawa ya kulevya, wanawaharibu kwa kuwatendea vitendo vya kikatili, wanawaharibu kwa kuharibu mawazo yenu ili wala msimtambue kwamba Mwenyezi Mungu yupo. Kwa hiyo ni vizuri kila mtoto mwamini, kama huna mzazi, lakini huwezi kukosa, yuko mama mdogo, yuko baba mdogo, yuko mjomba, yuko shangazi. Ingawaje na hao wajomba jambo lao ni hilo hilo la uharibifu.
Huyu nimemleta hapa aje ajifunze, maana kijana wangu sio kusema hana pesa dharau, ila sisi Waislamu jamani,
Mama, ushamwona mwenye hela anadharau?
ndio maana nasema asilimia
Mwenye hela siku zote anasahau.
leta mwasibu niko hapa. Huyu akiziona hizi huwa na kidogo anachanganyikiwa. Sasa
Mimi ninazo nyingi hizo.
huyu wewe huku bwana, mimi ndio mwasibu nimesema. Kaa pembeni hapa. Zikija hizo mkileta noti ya 1000 mpeni una change. Hizo zitaniumiza macho. Sasa
Sawa. Sasa mama, mimi nakwambia, mimi unavyoniona mimi kama mimi sio kusema eti labda mimi nadharau.
sawa.
Mwenye hela hana dharau, mwenye hela anasahau.
Anasahau. Hata pepo na yenyewe itakusahau. Kwani utapishana nayo tu, unaiangalia inaenda. Unajiuliza ni nani huyo? Unaenda kukutana na moto ndo rafiki yako.
Sasa kwa hiyo mimi mwanao unaniombea moto.
Hapana. Nimekuja hapa uone jinsi Zakaria amekusanya watu, watoto wadogo wamefurahi,
Tupate fursa hii. Ukipata nafasi unakwenda kuwatembelea watoto hawa. Wale watoto wana shida. Na mimi shehe nimekuwa nikisema kila siku, mnapokuwa mnatoa mawaidha, labda kabla hamjafanya chochote, muombee watoto hawa. Watoto hawa wana shida. Hasa mimi ambacho kinanipa uchungu zaidi ni wale wanaowalea. Unakuta kituo kimoja kina watoto 105, watu wanahudumia watu watano. Angalia wana moyo kiasi gani wale watu. Ni kuwaombea sana. Wanafanya kazi ngumu sana. Ni ngumu kwa sababu sisi tunaona ni ngumu, lakini nafikiri kwa Mwenyezi Mungu ni kazi rahisi, ndio maana wameamua kujitolea. Sasa ni mfano tu mmoja, unakuta mtoto mmoja kwenye familia kuna watoto watatu, nafikiri mtu kasema kazungumza hapa. Mtoto mmoja akiugua watu wanafunga nyumba wanakimbia hospitali. Sasa fikiria kituo kina watoto 108, 110. Emfikiria wana changamoto kiasi gani hawa watoto. Na ndio maana nilisema shehe, hawa watoto wanaishi hapa, pengine kama tungejua hata mazingira wanaishi ni mazingira gani. Kikubwa hasa mimi ambacho wanaona cha kwanza kabisa ni kuangalia afya zao. Tuwakatie bima, haijalishi ni watoto wangapi, tuwakatie bima wapate urahisi kwenye matibabu. Hilo ndio kubwa sana. Huwa anazungumza kila siku kwamba Mwenyezi Mungu kanijalia, naamini mimi Mungu amenifanya kuwa wakala. Mungu ameniamini. Kile kinachopita kwangu sio cha kwangu shehe. Ninaamini hivyo. Ni kama wakala wa Vodacom, unaona? Watu wengi wanakwenda pale kwa siku wanafanya milioni 100, milioni 30, lakini sio zake zile. Zile anakusanya, yeye anabaki na commission. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe nakusanya, nabaki na hii ndio commission yangu, nairudisha kwa hawa watoto. Kile kinachopita kwangu sio chote cha kwangu shehe. Ninaamini hivyo. Na ndio maana hii imekuwa ni shughuli yangu. Mimi familia yangu huwa naisema ni hawa. Mimi sio familia, mimi na watoto wengi, sio hawa tu. Na watoto 6, lakini sio 6, wale ni watoto, ni mjumuiko wa hawa.
Iqra FM, radio namba moja ya Kiislamu, kanda ya Ziwa.